Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada tu ya skendo nyingi ambazo ziliweza kuibuka hapa katikati za kuweza kuonekana kwamba record label ya WCB tayari imeweza kumwachia msanii ambaye anaitwa Mbosso Khan na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz bado hajaweza kuliweka wazi, lakini bado halijawa official jambo hili kwa asilimia kubwa sana. Lakini apart from hapo bwana, tunakumbuka kwamba Zuchu yupo kwenye record label ya Wasafi na still hajaonekana kwamba anadai kwamba anahitaji kuweza kuondoka na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz ndiye CEO wa pale, na Diamond Platnumz amezidi kuonekana kwamba ukuaji wake unazidi kuwa mkubwa sana kwenye muziki wake kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akiwa versatile kwenye kufanya muziki wake ndio ambayo inazidi kuwafanya pia hata artist wengine ambao wako kwenye record label na nje ya record label kuendelea kujifunza vitu tofauti tofauti kutoka kwake kwa asilimia kubwa sana. So Zuchu ambaye of course ni msanii kutoka WCB, lakini kwa upande mwingine ni mpenzi wa Diamond Platnumz, ameweza kuchanganyikiwa kabisa kabisa kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza uwezo wake mkubwa sana kwenye utunzi, lakini pia kuendana na hadhira yake ambayo imekuwa ikimsikiliza kwa asilimia kubwa sana. Na hii ni kutokana na track ya mwisho hii ambayo ameweza kuiachia ambayo inaitwa Sasa Nitafanyaje, moja kati ya track ambayo of course imekuwa very surprised kwa idadi kubwa ya watu na imeweza kufanya idadi kubwa ya watu kuweza kushangazwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi hawakutarajia au kutegemea kwamba akikuja na muondoko kama huu. That's why akaweza kuweka alert kwamba zile ngoma kama vile Zuena Yatapita ni ngoma ambazo kwa upande wake anaziona kama uchafu hivi, na right now anakuja katika namna ambayo imekuwa ni ya kitofauti kiasi cha kwamba amekuja katika mtindo fulani hivi wa singeli fulani hivi ambayo imechanganya sana sana sana, na tumeweza kuona inazidi ku penetrate kweli kweli, na of course imeweza kushika trending namba 1 katika kipande cha YouTube, na right now tayari imeshafika views milioni 1 plus au so bana. So imekuwa ni moja kati ya namna ambayo inamuonesha kwamba ni anajua kudank na mziki wake, kuweza kunesa nesa na mziki wake, kitu ambacho of course kinazidi kumvutia pia hata Zuchu kuendelea kuhakikisha kwamba anapata madini tofauti tofauti kutoka kwa Diamond Platnumz. That's why na yeye tumekuwa tukimuona akiwa versatile kweli kweli. Unaona kuna wakati anapiga ngoma fulani ambazo zinakuwa zina asili fulani hivi ya utofauti, wakati mwingine singeli, wakati mwingine mapiano, wakati mwingine ni kama kamchiriku fulani na vitu kama hivyo. So imekuwa ni kawaida yake kuweza kuadapt vitu hivi kutoka kwa Diamond Platnumz. So ubunifu mkubwa ambao Diamond Platnumz anazidi kuonesha ndio ambao unazidi kumfanya pia anazidi kupata chachu na yeye kuzidi kupambana kuweza kufika katika level za hali ya juu sana na kuendelea kuattract pia wasikilizaji wake wa muziki katika namna tofauti tofauti, kwa sababu hao ndio ambao imekuwa target yake kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, kwa sababu New Trending for better.